Hizi za ujenzi ambazo mnaendelea nazo, tumeweza kusaidia kuajiri vijana labda kiasi gani?
Yes, tumeweza kuajiri vijana wa Kitanzania kwanza kuanzia wataalam. Mradi huu ulikuwa unahitaji wataalam 9, lakini tulijitahidi kuhakikisha kwamba wale wataalamu hawatoki nje ya nchi wote. Kwa hiyo tulipata wataalamu takriban watatu ambao wanatoka ni Watanzania kati ya 9, wale wengine wakawa wametoka nje ya Tanzania.
Kati ya 9.
Lakini ukija kwa wafanyakazi wengine wa kawaida wa kuendelea na kazi, wote wameajiriwa kutoka vijiji vya kijiji cha hapa na wengine kutoka mikoa ya jirani. Kwa idadi kamili leba ambayo mna idadi ya leba wangapi sasa hivi?
Leba wanabadilika
Variation.
25 kwa sasa, mwezi ujao ndio.
Kwa sasa hivi kutokana na kazi zinatumia mashine zaidi, tuna wafanyakazi takriban kati ya 25 mpaka 40. Yes, lakini kazi zitakapoanza kama za majengo na hizi za ujenzi wa huku nchi kavu hizi zinahitaji zaidi watu wengi zaidi. Kwa hiyo idadi pia itaongezeka. Ila kazi nyingi za sasa hivi zinatumia mashine zaidi. Yes.
Na kwa mradi ulivyo, meli ambayo au ambazo tunategemea ziwe zinapiga nanga hapa zinatarajiwa kuwa ni za ukubwa gani na pengine zenye uwezo wa kubeba tonnage kiasi gani?
Ndio. Yes. Kwa ujenzi wa awamu ya kwanza tunatarajia kwanza kuwa na uwezo wa kuwa na gati inaweza ikachukua meli mbili kubwa kwa wakati mmoja. Ndio maana ni mita 150. Kwa hiyo design vessel tuliotumia hapa ni mita 75 kwa meli moja.
75, 75.
Yes, kwamba meli moja kubwa ya mita 75 inaweza ikatia nanga, lakini kwa sababu tumeangalia ukubwa wa meli kwa mfano ya MV Liemba ambayo ina takriban mita 71, ndio meli ambayo inaonekana ni kubwa katika ziwa Tanganyika. Kwa hiyo ilichukuliwa kama reference. Kwa hiyo tukaona tukidesign gati ya mita 150 kwa awamu hii ya kwanza inaweza ika accommodate meli mbili kwa wakati mmoja. Yes.
Kwenye mawimbi
Ndio mheshimiwa.
sijui maana unasema kuna study imefanyika, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
Wameweza bila shaka kujiridhisha na ukubwa wa mawimbi yanayojitokeza kipindi kile ambapo unasema bahari imechafuka kweli, si Watanganyika leo walipitiki. Okay.
Ndio.
Hilo kinga maji, kwa hiyo tunategemea linaweza kuwa na urefu gani katika kukabiliana na hayo mawimbi?
Katika bandari hii swala moja la kuzungumzia juu ya hilo ni kwamba tumedesign bandari hii kwa takriban miaka 60. Kwa hiyo 60.
90, 60.
Yeah, design period ni miaka 60. Kwa hiyo katika studies ambazo zimefanyika pia ziwani tumeangalia pia ukubwa wa mawimbi yanaweza kujitokeza mara moja katika miaka 60. Yaani yale mawimbi makubwa kabisa katika miaka 60. Tunasema once ile return period. Kwa hiyo tumeweza kufanya study hizo, zimeonyesha kwamba tutaweza kudesign ile pale itakuwa na urefu wa height yake takriban mita 3.5 kutoka kwenye level ya juu zaidi ya maji. Kwa sababu tumeangalia kuna level ya chini kabisa ambayo inaweza ikatokea mara moja katika miaka 60 na kuna level ya juu kabisa ya maji ambayo inaweza pia ikatokea katika mara moja katika miaka 60. Kwa hiyo sasa hizo ndo parameter tunazocheza nazo pia.
Sasa hivi kina hiki.
Kwa sasa hivi hapa hatujapima, lakini inaweza ikakadiriwa kama ni kutoka usawa wa bahari ni 771 point kama 5 hivi kwa sasa, wakati kima cha juu zaidi kitafika 772.2.
Okay. Kwa hiyo meli hiyo ikibeba mzigo mnategemea iwe ni mzigo wa uzito gani?
Ile design tonnage ni 1500, tani 1500, lakini ile tulikuwa tumedesign ile vessel, yes, ile ni deadweight tonnage.
Tani 1500. Kwa hiyo ukiwa na meli mbili maana yake ni kama tani 3000. Kina cha sehemu ya kuingilia meli.
Ile sehemu ya kuingilia meli kama tunavyoona katika mchoro huu hapa mheshimiwa, hapa ndio sehemu ambayo tutaiacha wazi kwa ajili ya kuingia zile meli. Upana wa hapa ile bottom width kabisa ni mita 75, inaendana na ile design vessel, ile width, urefu wa design vessel ndio unakuwa ni upana wa hapa katika kina cha chini. Lakini pia ule depth itakayokuwa hapa ni sawa na depth itakayokuwa hapa kwa ajili ya kuruhusu ile meli kupita bila wasiwasi wowote.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Haya. La mwisho sasa, ila umbea tu.
Unasema wamejitahidi kutoa elimu juu ya ilikuwa ni HIV AIDS?
Yes.
Okay. Kwa nini specifically wamechagua hili eneo na sio COVID-19?
Hii hapa ni kwanza ni contractual obligation katika miradi tulionayo yote kwamba pale ambapo mkandarasi anafanya kazi kunakuwa na interaction kubwa sana ya watu wanaokuja na wale ambao ni wenyeji. Kwa hiyo katika kuzuia maambukizi mbalimbali ya magonjwa mbalimbali na pamoja na afya kwa ujumla, kunakuwa na kipengele hicho katika mkataba ambacho kinamlazimu mkandarasi kutoa elimu kwa wafanyakazi wake na wale wanaozunguka maeneo ya jirani kwa ajili ya kupunguza ile kusambaa kwa maambukizi ya ukimwi na kadhalika. Wakati mkataba huu uliposainiwa, hiyo COVID haikuwepo.
COVID haiko.
Kwa hiyo ilikuwa ni swala hilo. Lakini hata sasa hivi kwa sababu ya COVID pia prevention measure nyingi zinaendelea kuchukuliwa kwa ajili ili kazi iendelee kwa usalama zaidi.
Haya basi vizuri. Sasa bahati nzuri sikuja peke yangu.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshangwe tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.